Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumze yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya Haji Sunday Manara kupoteza simu yake na kuahidi kuwa atakayeiokota na kumpelekea atapewa pesa, yani atainunua hiyo simu kwa bei ya dukani. Lakini dada wa taifa yeye amekuja na kusema hivi, atakayeiokota hiyo simu na kumfikishia mtu wake ambaye amemtagi pale atampa pesa, yani mara mbili ya pesa ambayo ameiahidi Haji Sunday Manara, kwa sababu amesikia mle tu kuna connection na hisi ni connection itakuwa ni ya Arusha. Ndio maana dada wa taifa anafanya jitihada zake kubwa sana ili aweze kuipata simu hiyo. Ameahidi atampa mara mbili. Kama Haji Manara angenunua milioni 2 labda 5, lakini huyu atakuja atapewa milioni 5 kwa kumpa ile simu tu ya Haji Sunday Manara. Lakini dada wa taifa yeye aliscreenshot ujumbe ambao alikuwa ameuposti Haji Sunday Manara, alisema hivi: mabibi na mabwana, nimepoteza simu yangu. Baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka, na hofu yangu asije huyu muhuni akavujisha vitu. Simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengi ni balaa, mengine ni balaa. Lakini akasema hivi, nipo tayari kununua tena kwa bei ya dukani, nipo tayari kununua tena kwa bei ya dukani kwa sababu simu hiyo ni shida sana. Lakini Billnass akaja akasema hivi, njoo Nenga Tonic ununue mpya, wakati tunaendelea kukusaidia kuitafuta, katika emoji za kucheka. Lakini Haji alimjibu hivi, wewe kuku kweli aisee, mimi mwenzako nawaza connection za watu, wewe unawaza kununua simu nyingine. Oh, dada wa taifa yakaja akasema hivi, atakayeipata simu hiyo, alianza kusema hivi, atakayeipata simu hiyo mimi nitampa pesa mara mbili ya Haji ambayo ameiahidi. Akaendelea kwa kusema hivi, tutegemee connection kutoka kwa Manara hivi sasa, tutegemee connection kutoka kwa Manara hivi sasa. Akaendelea kwa kusema hivi, Manara alitangaza kuibiwa simu, Billnass akamwambia kanunue mpya dukani kwake, akanunue mpya dukani kwake. Jibu la Manara sasa. Oh, jibu la Manara sasa, kama ilikuwa haijawekwa passcode au password kwenye hiyo simu yake, tujiandae kwa connection muda wowote. Kabla hata connection haijatoka, ila itakuwa ni connection ya kuanza mwaka na kufunga mwaka. Mbingu zitaenda kufunguka, mbingu zitaenda kufunguka kwa sababu ya connection hiyo ya Haji Sunday Manara Buga. Connection itazifanya mbingu zifunguke. Tutegemee connection hiyo kwa sababu dada wa taifa yeye ameahidi bana kuwa ameweka kiasi kingi sana cha pesa mara mbili. Oh, aliona simu sasa. Ni tajiri mwenye simu anajiuliza ampelekee Haji, ampelekee dada, ampelekee Haji, ampelekee dada, ampelekee Haji, ampelekee dada. Lakini wadau mbalimbali waliandika komenti zao kama ifuatavyo, na sisi tutaenda kuzipitia. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hakuna kuibiwa simu hapo, something is coming. Oh, hakuna kuibiwa simu hapo, something is coming. Lakini huyu alikuja akasema hivi, au huyu ukute kashaachia connection huko na nawaza jamani, akaweka emoji za kulia. Aise Cheupe hatutakuelewa, akaweka emoji za kulia za kutosha. Oh, Cheupe atakuwa ameshaachia connection huko. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hapana aise, akiachia connection za Arusha akamatwe, labda ziwemo na za mke mkubwa, tutaweza kumwelewa kidogo. Akiachia connection za RUSHAYNAH tu wadau hawatamwelewa, yani akamatwe akatiwe ndani akafie jela. Kwa sababu wai uachie za Arusha tu wakati una wake wawili, kama zikiwemo zote hapo tunaweza kuelewa kuwa kweli simu ilikuwa imepotea. Du, je, akiachia Mange Kimambi itakuweje? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, isiibiwe siku zote, iibiwe leo baada ya kuachana. Isiibiwe siku zote, iibiwe leo baada ya kuachana. Hivi kweli hii inakuja jamani? Siku zote zile haiibiwi. Why? Lakini huyu hapa alikuja akasema hizi ni njama tu, huenda kuna kitu anakiwazia. Hizi ni njama tu, huenda kuna kitu anakiwazia. Hizi ni njama tu, huenda kuna kitu anakiwazia jamani.
Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: mwanaume mshenzi huyu sijapata kuona, lo, Mungu amlipie kwa watoto wake, na yeye akiwa hai aone na asikie maumivu. Oh, mwanaume huyu Haji, Mwenyezi Mungu watu wanakuombea akulipie kwa wanao ili uone maumivu ya hicho kitu ambacho unaenda kukifanya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hajaibiwa huyu, anataka tu atoe connection za ex wake makusudi ili kumuumiza, kisa kapata ubalozi. Akaweka emoji yake safi kabisa ya kucheka. Oh, hajaibiwa simu. Hivi inaweza kuwa ni kweli, anaweza kuwa hajaibiwa simu, amefanya makusudi. Du, sidhani kama anaweza akafanya makusudi. Haji kama Haji sifikirie labda, lakini nisimsemee mtu. Kila kichaka cha moyo ni kichaka kikubwa sana. Moyo unaficha mambo mengi sana ya mwanadamu. Siwezi nikazungumzia sana hili, lakini hao hapo waliendelea kuandika komenti zao na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Kama huyu alikuja akasema hivi: RUSHAYNAH jiandae tu, huyu mzee simwamini, anaweza akamdhalilisha na kumdanganya aliibiwa simu. Tena baada ya kuona balozi ni hivi kila staili mzee alimfanyia, akaweka emoji za kucheka. Si ajabu alikuwa anarekodi kila anachofanya. Huyo mzee ni mshenzi mshenzi sana, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hapana, kama anataka auze connection ya mtu, ila kama anatengeneza mazingira mapema, mamlaka zisimchukulie hatua. Oh, Haji ni kama vile anatengeneza mazingira ili mamlaka zisimchukulie hatua. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe chaneli yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva presenter wako.